Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa MSUO TV Online? Karibu tena katika kipindi cha Pendwa Ukipendacho, kipindi ambacho nifahamu harakati ambazo zinafanywa na vijana waliomo ndani ya wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba. Na leo hii basi nipo katika shehia ya Limbani wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo basi nitapata nafasi ya kuweza kuzungumza ama nitaweza kupiga stori na kijana ambaye kuwa anajishughulisha na harakati mbalimbali hususan katika masuala ya fani za umeme pamoja na fani mbalimbali ambazo kuwa anazitoa. Naye kuendesha kipindi langu jina ni mimi Maulid Hamis Ahmed, na kusihi tu uwe mwanzo hadi tamati ya kipindi hichi. Naam kijana, bila shaka mimi na wewe tunafahamiana, lakini wale ambao kuwa wanaangalia MSUO TV Online bila shaka hawafahamu wewe ni nani, lakini pia unajishughulisha na harakati za aina gani? Ni harakati za vijana zinazofanywa ndani ya wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba.
Kwa jina ninaitwa Fundi Baidia, ndo maarufu hapa Wete. Fundi Baidia, fundi wa vifaa vya electronic, yani electronic repair. Kwa maana hiyo najishughulisha sana na ufundi huu, na bosi wangu pale kwenye chuo cha afya alitufuata sisi.
Turudi nyuma kidogo, unasema kwamba unajishughulisha na ufundi, labda pengine ni ufundi wa aina gani? Kuna ule fundi wa kujenga tunaita fundi mwasho, kuna ule fundi tope, lakini kuna fundi magari. Labda wewe pengine ni fundi wa aina gani?
Mimi ni fundi wa electronic pamoja na umeme. Electronic kama TV, radio, amplifier, power supply na mifumo yote ya kielektroniki ndio fani yangu kubwa sana, lakini umeme pia nafanya na mambo ya kama hizi ma oven, kuka na hizi kettle za umeme pia narekebisha.
Labda pengine unasema tayari kama wewe ni fundi ambapo unatoa hizo huduma kwa jamii, pengine mwamko hasa katika harakati zenu ukoje na nini hasa matarajio yenu?
Kwenye kazi zangu mimi binafsi, mwamko ni mzuri kwa wateja wangu na nashukuru kwa hilo, wateja ninao na harakati zipo nyingi sana. Muda mwingi tunapiga simu na watu wanakuja ofisini kama kawaida kuja kuleta huduma zao. Lakini kwa sasa mara nyingi tunapata TV zinakuwa ni nyingi za kisasa flat, na zile TV za kizamani CRT TV bado hapa petu Pemba bado zinatumika na bado pia tunazitengeneza pia. Na kuka kipindi kama hicho cha Ramadhani pia zinakuja kwa ajili ya wana matumizi ya Ramadhani.
Fundi Baidia, labda vijana wategemee nini hasa kutoka kwako?
Kwa hiyo vijana kwa sasa mimi naona watategemea makubwa sana kutoka kwangu, kwa sababu sasa ni kama tulivyozungumza kwamba tunaanzisha chuo kwa ajili ya kufundisha vijana sasa moja kwa moja, kwamba mwanzo nilikuwa natengeza peke yangu, lakini kuona kwamba haitoshi kwa peke yangu inakuwa kazi zitakuwa zishakuwa nyingi, na ina haja na mimi kwa elimu yangu nilionao nianzishe na vijana wengine waweze kuja kujifunza. Ndio.
Umesema kwamba matarajio yako ni kufungua eneo ama kuanzisha eneo katika ufundishaji, labda pengine vijana na wenye kuangalia sasa hivi MSUO TV Online wana hamu ya kutaka kufahamu ni maeneo gani hasa ambayo kuwa mtaweza kufungua chuo hicho kwa ajili ya kutoa taaluma kwa vijana.
Eneo tumeshapata la kufungua kwa ajili ya kuendeleza kwa vijana ili waweze kuja kujifunza fani tofauti ambazo tuko nazo sisi. Sehemu yenyewe ni chuo cha afya kilichoko nyumbani. Sisi pale tumepata nafasi ya kufundisha na tutafundisha jioni saa 10 hadi saa 12 jioni. Kwa hiyo fomu pale chuoni zipo na kwetu sisi zipo za kujiunga. Katika workshop yangu niko kule Boko Marekani. Lengo ni kufundisha vijana kwa sababu tunaona sasa hivi mambo yamebadilika sana. Vijana wamekuwa wakorofi sana. Kuna matatizo katika jamii. Mtu anamaliza darasa la 4 hata kaendelee kusoma hana fani. Au unakuta mtu amemaliza form 2 lakini hana kazi yoyote. Chona. Mimi nilikuwa nafundisha tu kawaida. Mtu anakuja workshopini kwangu vijana, anaomba mzee na mwanangu nataka kumfundisha fundi, namuita pale, namfundisha muda mfupi miezi 6 anakuwa fundi, anaendelea katika huduma. Lakini nikaona kwamba kwa ofisi kile kijichoro kidogo inakuwa sio shida.
Kama itatokezea mtu, nikiomba sana atokee mtu anite ili kwamba tuje tuanzishe hii issue, watu waweze kuwa wengi kufundisha electronics, sasa kwenye utekelezaji wa mifumo ya TV, kwa sababu kozi tutakazotoa sisi ni karibu kozi 5.
Okay, tutulie katika kozi ambazo kwa utaweza kutoa. Umesema ni takriban kozi 5 ambapo kwa mtaanzisha katika chuo hicho, ambapo kwa matarajio yenu mnategemea kukianzisha. Labda pengine tuzungumzie swala zima la elimu kwa yule ambaye kwa anataka kujiunga, ni elimu kiasi gani au awe na kiwango cha elimu gani?
Sisi lengo letu ni kufundisha ufundi, na ufundi inakuwa ni fani. Sasa elimu tulitaka kwamba hata kama ambaye hakusoma, yani hajasoma hata darasa moja, sisi mtu yule tutamfundisha kwa vitendo, yani kwenye vifaa vya ufundi kama ufundi TV tutamfundisha spare component zilizomo katika TV kwa vitendo, ili afahamu kwamba bwana TV 1 2 3, DVD 1 2 3 kwa vitendo. Sasa yule ambaye hakusoma hata darasa moja tutamfundisha katika miezi 10, kwa sababu tunajua kwamba huyu hakusoma, ina maana kitu lazima tumuoneshe moja kimoja ili aelewe kile ambacho tunafundisha. Na hasa waliomaliza kusoma, walioko mtaani, ambaye pengine yupo tu hajajua kitu gani cha kufanya. Mimi naona nahisi kwamba wazazi pia wawasihi watoto wao wasaidie walipe ada kidogo tu ambayo pale tutawafundishia, kwa sababu sisi tumesoma kwa pesa nyingi, lakini kutokana na hali za kwetu hapa Pemba ni pesa ndogo sana tu kwa kujifundisha. Kwa hiyo kama kijana yupo mtaani, yupo tu, basi fani ni nzuri, ina faida kubwa sana. Pesa utakayoitoa katika kujifunza katika fani yetu ambayo tutakupa ni muda mfupi tu utarudisha gharama yako, hasa utakapokuja katika fani zetu.
Bila shaka umeweza kujifunza yale mengi kutoka kwa fundi Baidia na kijana ambaye kuwa bado upo mtaani, karibu sana kwa fundi Baidia ili uweze kujifunza kile ambacho kuwa unahitaji ili kuhakikisha kwamba unatamatisha ama unafikisha zile ndoto zako. Kamilika kwa kipindi hichi ndio maandalizi ya kipindi chengine. Mimi niseme tu kesho nayo ni siku. Asante.